Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
Ustazi Yona? Ustazi Yona? Shalom aleikum ustazi.
God have mercy upon us.
Walikum shalom.
Ustazi, mimi nina shida, you know what I'm saying?
Ehe. Shida yako?
Yes, nataka tuongee kidogo ustazi.
Hakuna shida weye, wataka tuongee kitu gani hapo sasa?
Ustazi, unajua sasa hivi sasa ni tuna shida.
Ndiyo shida yenu mimi naijua.
Unajua?
Si nyinyi wenyewe mliyataka hayo.
Ustazi, nataka unipige kisomo. Unajua sasa hivi hali imekuwa ngumu, unajua?
Nyie hali ngumu, si mliyatafuta wenyewe, mnawatukana mashabiki zenu.
Sio mashabiki, kuna vitoto vya 2000 vinaitwa Gen Z.
Sasa hizo Gen Z ndo mashabiki zenu hao wanao view video yenu, sasa mnalalamikani.
Yaani unajua hawa watoto wanatudharau.
Mercy upon us.
Sisi ni binadamu na sisi tunatakiwa tuishi, tufanye kazi, tupige show.
Sasa kama nyinyi ni binadamu, basi waombeni msamaha mashabiki zenu. Hapo muone mna haha mnapata tabu.
Tumekosea wapi? Tumekosea wapi? Tumekosea wapi? Yaani hapa tujua kumlaumu nani? Tupo katikati.
Shida nyie mliwatukana mashabiki zenu, mkaambia wafanye kazi. Sasa wanafanya kazi, mnaanza kulalamika. Shida ni
Yaani sio shida kufanya kazi, shida kusapotiana. Yaani sisi wasapoti na watu sapoti.
Gen Z hawana shida, si wamesema mwanzishe show. Andaeni show kama festival sijui nini, ila mwaruhusu tu kuingia na mapanga na mashoka.
Mapanga na mashoka.
He, hawaendi kulima, si wanaimarisha ulinzi pale mnapofanya show.
Kwani wanaenda kulima? Unajua mimi nimepanga. Jeshi, jeshi.
Sio kupanga tu, mpaka nyumbani mtarudi sasa hivi, sio kupanga tu.
Mimi nimepanga ujue.
Kwa walichoamua Gen Z,
Sasa hamna kazi yote mtaani saidia fundi.
kuna sehemu hapo wanamwaga zege hapo.
Ehe.
Ehe,
Hiyo kazi ya zege kabla sijawa nilikuwa napiga huko.
kwa mwili wako kwenye zege naona wanafaa.
Na mse niunganishe nao basi.
Hiyo hiyo hapo, ila sasa wale kibarua wanalipa 2000.
2000?
Ila hiyo kula juu yako, nauli juu yako. Ukipiga kazi unapa 2000 yako, utajua mwenyewe utakula.
Wapi hapo unatoa kitita cha shilingi 2000 niende? We Makonde. Makonde. Nilikuwa najua nakufananisha kumbe ndo wewe.
Sasa mbona habari za kufuatana nyuma nyuma vipi?
Unatembea kama unapaa.
Sio paa tu, mpaka madirisha pia ninayo.
Sasa we imekuwaje tena leo mjini na jembe?
Imekuwa bila kumwagilia.
Yaani unatembeaje mjini na jembe wakati unajua mjini mashamba hamna, unataka kulima lami?
Sio kulima lami, mbona kwani huko mjini mbona majembe yapo?
Ni majembe yapo ila mashamba hamna.
Ndio shida iko hapo. Mimi lengo la kununua hili jembe nimetoka kulinunua hapo kwenye duka la pembejeo, sawa? Huko kwetu Konkulanga na Chingwea, Mambulu, Mbanja pale na shamba ikalimia.
We, shamba ikalimia.
Ndio.
Au wewe umejipata, umejipata, umejipata we.
Sio kweli. Siseme kwa nguvu bwana, awachelee kuloga wa mjini hapa.
Watu wasisikie.
Mimi nataka mfanya kazi ya kunilimia hayo mashamba yangu.
Mfanyakazi. Sema sasa hivi kupata wafanyakazi itakuwa ngumu kwa sababu watu wote tuko busy na kazi. Labda kuna kikundi kidogo cha watu ndio hakina kazi.
Sasa hicho kikundi kidogo hicho ambacho hakina kazi, hicho hicho nataka mimi nikipe kazi.
Kwani hujajua ni kikundi gani kile walichokuwa wanatuambia fanyeni kazi? Kila awamu mnalalamika ndio hicho kikundi.
Ndo wale walikuwa wanatuambia mamae.
Ndio walotukana hadi mama zetu wale.
Basi na wao mamae, kazi kwangu zipo sasa, waje kwa wingi.
Zipo. Sasa we ongea na Chibu. Chibu hana kazi, maisha magumu.
Chi.
We, mpe kibarua.
Ndio maana hajasema kitu ule.
Kaka kimya, kaufyata kimya.
Ila mimi nataka ule bonge bonge ule.
Bonge bonge yupi?
Mwenye staili zake, kuna staili fulani hivi anazipiga. Ushampata?
Nishampata yule anafanya hivi. Hivi, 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 hivi.
Pa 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 pa.
Nishampata huyo.
Ushampata?
Nishampata huyo.
Sasa huyo ndo nataka huyo.
Yule kitatu taki.
Hapo kwenye beki tatu kuna ng'ombe wangu inabidi wawe nasafisha safisha nya.
Zuchu yupo, Zuchu.
Zuchu.
Zuchu yupo. Zuchu ana kazi sasa hivi. Chibu kaamua kumrudisha kwa mama yake Khadija Kopa.
Bah, pale Mwananyamala.
Ndio.
Sasa nini nifanyie mpango wa Shilole?
Shish baby.
Wale wenye mwili mwili ndo wanajituma.
Wewe unataka wenye miili miili.
Ushanielewa eh?
Unamtaka Shilole.
Shilole ana kazi, mgahawa si umekufa ule?
Ndio. Sasa Shilole utampata. Lakini yule anataka kula tu, hataki mshahara.
Hakuna shida. Hapa kwangu kula imepatikana.
Kula ipo. Basi umewapata.
Kula ipo.
Wana maisha magumu.
Sana.
Na tumeshawaambia kwenye fundi ujenzi tumejaa. Wasije kunisaidia fundi.
Wasije kabisa. Na mawinga Kariakoo.
Wamejaa, wasije. Watakutana na yule Kariakoo, atawapa za uso.
Yule jamaa sisi unanijua yule.
Atawapa za uso. Najua vizuri mwenyekiti wetu yule.
Mwenyekiti yule.
Ba.
Basi sasa kwa ndo unaingia sasa hivi eh?
Mimi nakwenda kuweka jembe hapo. Kuna vitu vingine nataka nivitafute kwa ajili ya kulimia shamba.
Basi hamna shida, mimi ngoja nikafanye mchakato uzipate hizo namba za watu ambao hawafanyi kazi hao.
Sawa, hakuna shida.
Binasi umtaki binasi nenga.
Huyu Billnass, mwacha endelee kuuza vipodozi na mkewe ba.
Ah, hamna shida. Makonde, umeupiga mwingi.
Jesus is Lord.
Hey! Shayana.
Sheikh Emanueli.
Inna taklabu zina.
Hila fi dharura.
Jesus is Lord.
Hanti. Sister weye. Kwanza habari hiyo.
Naona mbona angalia angalia huku sana watu naogopa nina madeni, wewe usije ukawa umetumwa wewe. Nikukimbia sasa hivi mamkubwa wewe jikwai.
Sasa mie nitumwe nishakuwa jini.
Au ukisema umeagizwa wewe kombola.
Haya, tufanye mimi mabomu.
Unasemaje?
Mimi ni
Kama unataka kunitongoza nimekukataa. Na mume wangu nipo ndoani mwaka 30 sasa hivi.
Aya.
Eh? We unasema kweli?
Nikatae tena sasa. Maana sasa au naona hii haitoshi moja.
Eh? Unanifanyanya?
Haya.
We.
Haya.
Nimeolewa ila kwa mbali.
Hii ya usumbufu hii ya kukusimamisha.
Ndio hamna shida. Mimi zako nimeolewa ila kwa mbali.
Tuendelee. Umeolewa hila kwa mbali.
Kwa mbali sio sana.
Mimi mwenyewe na mke lakini kwa mbali, sio kivile.
Kwa mbali. Nyanya zilivyokuwa adimu, tulinunua nyanya moja 2000. Unanipa nyanya bila kazi yoyote.
Mimi mbona vipo vingi vya kukupa wewe ukinikubalia.
We, nani kakwambia nimekukataa?
Sasa umekuwa ushanikubalia?
Nimesema saa ngapi nimekukataa mimi?
Umenikubalia kumbe?
Ah, jamani.
Jamani wewe.
Nalia kwa furaha.
Wewe lia kwa furaha hata kwa uchungu wewe lia tu.
We, vibamia viwili.
Shika sasa.
Viba 100.
Hivyo vyote vya kwako wewe.
Vyote vya kwangu viba 100.
Untanzima wewe ndo unastahili kupewa zawadi.
Nyanya zilivyokuwa adimu na biri na hii inaitwaje ndo nini? Kibamia. Kiba 100 kizuri.
Na sio hiyo tu. Sasa hapo Mungu akupe nini hapo?
We.
Mtaa nzima uwe wanaweza kukuloga uje.
Yaani mwenzako najikuta najisikia baridi, najua hili najisikia baridi.
Basi shika hii sasa.
Jamani. Ehe. Tunaenda kwangu, tunaenda guest au tunaenda kwako?
Wewe utaamua kama unataka tufanyie hapa hapa sawa.
Tutafute kichaka.
Sio kichaka tu, hata kibanda kibanda hivi.
Ah, jamani.
Hapo vipi sasa hapo?
Naganda.
Hapo.
Sitaki. Naganda.
Basi haya, shika kidogo basi na hii.
Sitaki. Jamani.
So hapo tu nakupa kikolombwezo hiki.
Havijaisha. Ah, wewe nishakukubali.
Ushanikubali?
Nishakukubali.
Mashallah jamani.
Nishakukubali. Sasa wewe ndo ufanye mchakato, umchakato unaishi wapi? Mimi nishakukubali muda mrefu.
Mchakato unaanzia hapa. Kuna loji fulani pale mpya mpya imeanzishwa pale, twende hapo.
Loji mpya.
Twende.
Ah, we, loji mpya, loji gani?
Kuna mpya pale hapo, ina jiko, ina kila kitu.
Hii hapa nyuma hii sijui ukishusha bonde kidogo. Naijua ina kunguni hiyo, twende nikakuonyesha mimi gesti nzuri. Shoga yangu lile bwana juzi si limenikataa. Ah, na hali mbaya na ule ndo alikuwa ameniweka mjini mamkubwa. Nisaidie hata 2000 shoga yangu, ama hata 2000 una hata buku. Hali yangu unauliza zile milioni 10. Amna milioni 10 zile, nimeamua kuzitupa watoto wachezee mamkubwa ujikwai. Mimi nina shida na hela basi sasa hivi nimeamua kujiingiza kwenye kilimo. Nalima ekari 800. Kwenye zile ekari 800 nalima mparachichi na matikiti maji. Sasa nina mpango niwe natoa mchele Dar nikiwa nauza Mbeya, mchele na maparachichi niwe natoa Dar nikauze Mbeya. Nasikia Mbeya watu wanatajirika.
Awe hata uongo. Si mwenye hata kupiga hujapiga, unajipigisha simu hapa za uongo uongo. Umempigia nani hapa? Kujipigisha pigisha simu hapa za hela hela. Huku Uswahilini utalogwa weye, utalogwa nakwambia, utalogwa. Kujifanya una hela weye, mipango ya hela yote unaifanya. Haya, uko ndani ya kutoshi kuongea na simu we.
Kwani wewe na mimi nani kamkuta mwenzie hapa? Picha linaanza.
Kwa duniani ya hela unapo hilo swali lako.
Uponikuta hapa mlangoni kwa sababu wewe utakuwa unanitaka. Kwa sababu umeona mimi maisha yangu yamepanda bei baada ya kuona mimi sasa hivi nina viwanja na nina mashamba nalimisha watu, unaanza kunifatafata kwenye maisha yangu.
Wewe una mashamba hapo, wewe mwenyewe ndo shamba unalimwa kila siku, unalimwa weye tu. Ukirudi hapa umechoka.
Huna lolote, maneno ya mkosaji hayo mamkubwa. Mimi najua wewe unanitaka muda mrefu sana. Na
Hizi simu zako tumezichoka. Unaacha kuongelea ndani, unakuja nje kujifanya una hela.
kwanza kitu natumia tunda. Maisha yangu yalivyopanda bei. Situmii simu za ovyo kama wewe unatumia. Umeona tunda ile?
Sasa hili si tunda umelitoa baada ya kutoa tunda?
Nimetoa tunda gani? Nimetoa tunda gani?
Tufanye tundamani.
Au tunda kapachino. Wewe utakuwa na yako binafsi na huniwezi kwa sababu umeshaona mimi sasa hivi muda sio mrefu nahama nahamia kwenye nyumba yangu, natoka kwenye nyumba ya kupanga.
Wewe Masepetu nini wewe?
Nani wa Masepetu?
Wewe Ndio.
Mimi wa Masepetu? Shanzi mbona mzima tena koma, nani wa Masepetu? Kama mimi wa Masepetu, wewe diva divana.
Wewe bado utafute mtoto na unalala na manunu tu ndani, utapata mtoto lini wewe?
Wewe mbona umelala na mganga na hujapata mtoto? Wewe ujikwai.
Huh?